وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، مالك الرقاب كلها رقا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل البشر خلقا وخلقا، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر الصديق الحائز بفضائل الأتباع سبقا، وعلى عمر العادل فما يحابي خلقا، وعلى عثمان الذي استسلم للشهادة وما توقى، وعلى علي بائع ما يفنى ومشتري ما يبقى، وعلى آله وأصحابه الناصرين لما أشكل من تلخيص كتاب مسلم. Na Imamu Abu al-Abbas al-Qurtubi amefariki mwaka 656 Hijiria. Anasema rahimahullahu ta'ala, mfano maneno ya Imamu an-Nawawi, hadhihi al-arba'u al-khisalu hiya al-muraghibatu fi nikahi al-mar'a, sifa hizi nne alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallama ndizo zinazovutia na kupelekea katika kumuoa mwanamke. Wa hiya allati yaqsiduha ar-rijalu minan nisa, na ndio sifa ambazo wanaume wengi wanazikusudia kwa wanawake. Fahuwa khabarun amma fil wujudi min dhalik, kwa maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam ni habari ya kuelezea kile kilichokuwepo ulimwenguni. La annahu amrun bidhalik, haina maana kwamba hii ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qala rahimahullah, wa dhahiruhu, na dhahiri ya maneno haya, ibahatu nikahi liqasdi majmu'i hadhihi alkhisali, kwamba inafaa, maneno haya yanadhihiri kwamba inafaa katika kuoa mmoja katika wanaume akakusudia ujumla wa hizi sifa ambazo amezitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, au liwahidatin minha, au moja kati ya sifa hizo. Lakin qasdu dini aula wa aham, lakini kulenga na kukusudia dini ndio jambo bora na lililokuwa muhimu zaidi kuliko yale mengine. Hii ilikuwa ni maelezo, yalikuwa ni maelezo ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema tunkahu almar'atu liarba'in, mwanamke huolewa katika hali ya kawaida, wanaume hufuata kwa mwanamke mambo haya manne, kama alivyotangulia maneno ya Imamu Nawawi. Hii sio amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kufuatiliza na kukusudia sifa hizi. Kisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama akataja sifa moja baada ya nyingine, akasema limaliha wa lihasabiha. Amma almalu fama'ruf, amma mali ni ile ambayo watu wanaijua kwamba ni mali, sawasawa ni pesa, sawasawa ni nyumba au shamba au chombo cha usafiri au kifaa cha mawasiliano na mengineyo. Kwa wanawake wanaweza kumiliki mali na wanaume wakafuata mali hiyo kwa mwanamke. Na haya ndo makusudio ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba mwanamke huolewa kwa mali yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kutaja mali akasema walihasabiha. Qala al-Hafidh Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, aliyefariki mwaka 752 Hijiria, katika Fathul Bari anaeleza maana ya alhasab, faqal ay sharafiha, mwanamke huolewa kwa sababu ya thamani yake na hadhi yake na nafasi yake na cheo chake yeye na familia yake.
Thumma qala walhasabu fil asli sharafu, na asli ya neno hili katika lugha ya Kiarabu ni ule ubora, ni ile hadhi na cheo na thamani ya kujifakharisha au ya kupata ukubwa, bil abai wa bil aqarib, kupitia baba wa yule mwanamke au watu wake wa karibu. Maakhudhun min alhisab, asili ya neno alhasabu limetolewa katika neno hisabu. Liannahum kanu idha tafakharu, kwa sababu Waarabu hapo zamani walikuwa wakitaka kuonyesha ufahari wao, addu manaqibahum wa maathira abaihim wa qaumihim, walikuwa wanahesabu yale mema na mazuri ya baba zao na athari ambazo wameziacha wazazi wao. Wahasabuha fayuhkamu liman zada adaduhu ala ghairihi, ikawa kunasema kwamba huyu ni bora kwa sababu ametaja kwamba baba yake, babu yake walikuwa na cheo fulani, walikuwa na hadhi fulani, walikuwa na uongozi katika miji yao na maisha yao. Na baadhi ya wanawachuoni wanaeleza kwamba maana ya alhasab, waqila almuradu bilhasabi huna alfi'alu alhasana, kwamba watu wanafuata matendo mazuri ya yule mwanamke. Na kauli ya kwanza ndio asahu zaidi, wallahu a'lam. Baada ya hapo Mtume alayhi salatu wassalam akasema wa jamaliha, na mwanamke huolewa pia kwa mwanaume kuvutiwa na uzuri wake. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah mrehemu, yu'khadhu minhu istihbabu tazawuji al-jamila. Katika hadithi hii inachukuliwa kupendeza kumuoa mrembo, msichana au mwanamke mzuri, illa an tuarida aljamilata ghaira dayina, isipokuwa huyu ambaye ni mrembo ni mzuri, atakapogongana katika kuwatafuta ni nani wa kumuoa, ikawa wamegongana kwa wakati mmoja, amepatikana mrembo ambaye hana dini na mwingine amepungua katika uzuri ana dini, muda huo atatangulizwa mwenye dini. Naam, lau tasawata fi dini. Akaleta sura nyingine kwamba lau kama wanawake wawili watakuwa sawa katika dini, faljamilatu aula, muda huo kumfuata mzuri itakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye amepungua katika sifa hiyo. Wayaltahiqu bilhasanati dhatu lhasanatu sifati, na panaposemwa jambo la uzuri na urembo yakusudiwa pia uzuri wa tabia na sifa. Na miongoni mwa sifa nzuri ambazo zinaweza kuwa ni kichocheo na sababu ya kumfuata mwanamke na kumuoa, wa min dhalika an takuna khafifata sadaqi, na katika hilo iwe mahari yake ni nyepesi, haina uzito kwa mtoaji. Qalahu al-Hafidhu fi al-Fath. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema baada ya kutaja hii sifa ya tatu katika sifa ambazo watu wanafuata kwa mwanamke, faqala alayhi salatu wassalam fadhfar bidhati dini, au baada ya kutaja walidiniha, na kwa sababu ya dini yake. Kisha baada ya maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam akatia msisitizo, akakokoteza maneno yake, akasema fadhfar bidhati dini, shinda faulu kwa kumuoa mwanamke mwenye dini. Qala Ibn al-Malaki rahimahullahu ta'ala katika Sharh al-Masabi, fadhfaru anta ayuha al-mu'minu fi dhalik, shinda pata ewe mu'min katika hilo, bidhati dini, wewe muoe, fuatiliza sifa ya dini, ay fuz binikahiha wakhtarha ala sairi alkhisal, faulu kwa kumuoa huyo mwenye sifa ya dini na mchague dhidi ya wanawake wengine wenye sifa tofauti na dini. Fa in indamma ila ad-dini alkhisalu albaqiya, na iwapo itaungana pamoja na dini Sifa zingine zilizobaki katika sifa ambazo amezitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ba'dhuha, au zikachanganyika na sifa zingine au baadhi yake, fatilka ni'matun ala ni'ma, basi hiyo itakuwa neema juu ya neema nyingine. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari, wal ma'na anna al-la'iqa bidhi-ddini wal muru'a, maana maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam, kile kinachoendana na mtu mwenye dini na utu wa sawasawa, an yakuna ad-dinu matmaha nadharihi, jambo la dini ndio liwe jambo ambalo analitanguliza kulitazama, ndiyo tamaa ya mtazamo wake, fi kulli shay'in, katika kila kitu, la siyama, hasa hasa, fi ma tatulu suhbatuhu, katika yale mambo ambayo uswahiba wake na kule kuambatana kunakuwa kwa muda mrefu, kama ilivyokuwa jambo la dini. Zingatia na fuatiliza jambo la dini, kwa sababu ukifuata sifa nyingine, maisha yenyewe sio siku moja siku mbili, utakuja kuteseka na kuumia kwa maamuzi uliyoyafanya. Anasema Abul Muzaffar Aunuddin Ibn Hubaira rahimahullahu ta'ala katika Al-Ifsahu an Maani Sihah, aliyefariki mwaka 560 Hijiria rahimahullahu ta'ala, fi hadha alhadithi, ndani ya hadithi hii, tafdilu dhati dini minan nisai ala ghairiha, kuna kufadhilishwa na kutangulizwa mwanamke mwenye dini dhidi ya wanawake wengine ambao hawana sifa ya dini. Ila an qala rahimahullah, falamma wasala bidhati dini, Mtume alayhi salatu wassalam ametaja baadhi ya sifa za mwanzo alipofika kumtaja mwanamke mwenye dini, amara thumma hadda, ameamrisha kisha akahimiza, wasammahu dhafara, na mwanamke mwenye dini kumpata akatumia neno adhafar ambayo ina maana ya kushinda na kufaulu. Wadhafaru la yashtamilu illa inda kashfi shiddatin wa idraki matlabin saniyin, na neno hili halitumiki isipokuwa pale ambapo kuna kuwepo na jambo la kupata ushindi na kutoweka au kuongoka au kusalimika kutokana na shida fulani, au wakati wa kupata jambo lenye hadhi na thamani ya juu. Kisha akaendelea katika maneno yake na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema bidhati dini bil alifi wal lam, ay ad-din, yani bihi ad-din al-ma'rufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa anakusudia na kulenga dini ambayo inajulikana kwa maana ya dini, wa an takuna mashhuratan bihi, na awe mwanamke huyo ni mashuhuri, anajulikana kwa sifa ya dini. Maneno haya yatakiwa yaeleweke na yazingatiwe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza kwamba jambo la dini, wanaume au yule aliyefaulu au mwanaume ambaye ni muwafaka, amewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yatakiwa alenge na akusudie dini wakati wa kuoa, dini ile inayojulikana kwamba tayari ipo, isiwe dini ya kubeba daftari kwa ajili ya kuweka mkataba kwamba nitaswali, nitavaa hijabu, nitafunga, nitakutii. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajakusudia dini ya namna hiyo, wala sio dini ambayo baadhi ya wanaume wanaidhani. Utasikia kwamba bwana, nimesikia kwamba anavaa stara, kwa maana kama anavaa hijabu inatosha. Hakuna shaka tunakubaliana, tunaafikiana kwamba miongoni mwa sifa za dini kwa mwanamke ni hijabu ya kisheria, lakini hijabu pekee haitoshi, kwani kuna makahaba ambao wanavaa hijabu ya kisheria. Na kwa kiwango hiki, kutokana na muda, nikomee hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.